E bana, kupitia tuzo za BET ambazo basi zimeweza kugaiwa usiku wa tarehe 9, nikiwa na maana kwamba siku ya leo saa 2 asubuhi basi, ambako kwa nchi ya Tanzania majira ya asubuhi kule kwa ilikuwa siku ya tarehe 9. Sasa Abigail Chams aliweza kukosa tuzo hiyo. Sasa Watanzania wengi sana wameweza kujitokeza kwenda angalau kupaza sauti katika peji ya BET, lakini pamoja na yote haya kupitia peji ya kwake Juma Lokole ambayo kupitia ukurasa wa Instagram aliweza kuchapisha chapisho lake ambalo lilikuwa linahusu nini ambacho kifanyike angalau Abigail Chams aweze kupata tuzo yake. Aliweza kushinda ni Julia Costa ambaye basi alikuwa na likes 47,000, comment 38,500, sharing ilikuwa 1246, huku Abigail Chams akiwa na likes 971,000, akiwepo na comment 79,000 na sharing zilikuwepo 1291. Sasa kulingana na yote haya ambayo yalikuwa yametokea, sasa hapa Juma Lokole akaweza kuandika akasema kwamba hivi: Watanzania, hebu tuamke, hii tuzo ije nyumbani, tumeibiwa bwana. Abi alikuwa ashinde. Posti ya Abi inaongoza kwa kura nyingi sana, mbona Alikiba tulipiga kelele na ikarudi nyumbani? Tupaze sauti jamani, Abi apate haki yake. Sipendi mimi mtu naona anaonewa, pumbavu. Sasa baada ya tukio hilo, kuna mwamba anaitwa mwambie mama apige simu maana anaupiga mwingi. Hapo ndipo kizaazaa kilipoanza, kwa sababu watu wengi wameona kama vile hii kauli ya kwake Juma Lokole haihusiani na wao, kwa sababu mengi yalikuwa kama vile yanahusiana na masuala ya serikali. Sasa yeye akasema kwamba mwambie mama apige simu kwa sababu anaupiga mwingi. Kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamechafuka katika mitandao ya kijamii, na that's my name huyu anasema kwamba amwambie Tulia Ackson ampigie kura. Na hapo Esther 2605 anasema kwamba akawa anacheka Bongo, akaweka bana, akaanza kucheka. Santana iPhone Bongo akawa naye anacheka. Lakini pia baada ya hapo Favor 0603 anasema kwamba yani likija swala la wasanii kudhulumiwa, mnataka wananchi tukampambanie, ila masuala ya wananchi wasanii wao hawatupambanii. Sasa hivi kila mtu apambane na hali yake, yani atakula alipopeleka mboga. Hakuna wananchi wa kupambania tuzo irudi nyumbani, acheni wasanii wenzi wakampambanie. Hiyo ndio kauli ya Favor 06 03 amesema hivyo. Na baada ya hapo na Mwangui binti anasema ndivyo tulivyoamua, lazima wasanii wote baada ya muda watuone, waone umuhimu wetu. Hapo umesema yote. Kwa hiyo mwamba hapo watu wamejaribu kuonyesha shout out kwa kile ambacho amekisema mwamba huyu. Na baada ya hapo Mam Ivan anasema kwamba hivi kila kitu bas, no reform no election. Diana Siaza Farain anasema kwamba hivi umeweza, tucheki na wasanii sasa. Cheki na wasanii sasa hivi, pambaneni wenyewe. Kwa hiyo ewa wametoa tena pale hivi emoji ya ewa. Baada ya hapo Singer Fashion akasema kwamba I love my country people. Misomisondo umepigaje hapo? Kila mtu ashinde mechi zake. Anaitwa She's by mechi zake na wananchi tumegoma katika hili. Kwa hiyo Official Beta anasema kwamba ila Juma Lokole unaona bado tumekufollow ni kwa sababu tu tunakupenda, alafu wewe akili si za siasa, hamna hamna tu. Haya, twende kwenye mada kuu. Mada kuu mezani, sisi wa Tanzania ni wasanii gani, ni msanii gani amewahi kusimama kutetea haki zetu? Ukimtoa Roma Mkatoliki, Neo Mitego, Stamina Shorobwenzi, kidogo tupite kwenye nyimbo anazoimba. Haya, hao wote waliobaki unataka tuwatetee ili iweje? Tumefanya mengi ikiwa kuwasapoti kazi zao, ila kwa sasa tumeamua kuacha wajipambanie na wao, kwa sababu sasa hivi dunia ni pana na dunia ipo mikononi, hivyo wanaweza kuvuka na kutatua shida zao. Mimi ni hayo tu. Hilo ni ambalo amesema Betha. Baada ya hapo Favor Magi amesema ukanywe soda kwa Mangi nitalipa. Na hapo no reform no election ilikuwa ni comment inayofuata. It is boss baby anasema Stamina mtoe, kanunuliwa huyo tayari. Toa Stamina hapo, kashakuwa chawa. Watu wamemtoa pia Stamina kwenye jambo hili, kwamba Stamina pia na yeye hayupo katika wale ambao wanatupambania katika swala zima la kupaza sauti. Walau machozi yamenilengalenga. Hilo swala unalomuuliza ni lini wao waliwahi kuwapambania? Ni lini? E bana, walisha wasaliti sana tu na mliwasapoti sana. No reform no election.
Official Beth anasema tatizo Instagram haina option ya kuedit comment za kama WhatsApp, ningemtoa sasa hivi. Kwa hiyo angejaribu kumtoa pia Stamina. Kuedit comment ndio tatizo. Kwa hiyo hapo amejaribu pia amesema kwamba huyu anaitwa Macho Plus TV, huo akatoa tusi wafanye CCM. Na baada ya hapo kilichofuata zilikuwa ni emoji za kucheka na emoji za kushanga. Kwa kifupi ni kwamba wananchi wamesimama kidete, hawasapoti chochote kile kinachohusiana na wasanii kwa sasa hivi. Du, kwa hizi comment za Watanzania itoshe kusema nimeiona nguvu ya umma. Kweli Watanzania tumeamka. Haya, msiache kulike. Sasa msiache kulike. Yani unasimanga kwa raha kuona watu sio mazuzu. Huyu hapa ameandika comment yake ambayo kidogo ina shamra shamra ambazo sio nzuri. Nasema kwamba James Kibosho anasema kwamba hivi hatari hizi comment tutatoboa kweli kwenye tuzo ya kimataifa. Da, yani kuna watu hawataki hata kusikia swala zima la wasanii katika jambo hili. Lakini pia huyu anasema kwamba hivi uzuri nilichowapendea Watanzania kwenye comment, wanaweza fika hadi geti la Ikulu, ikifika kuonana, ikifika kwenye swala la kuonana kwa macho kwa macho mnajikuta wawili. Lakini pia Doki 7156 anasema hivi, akawaombee wabunge bungeni, yani akawaombe wabunge bungeni ndio wafanye jambo hilo. Images zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo shida atasahau kumpa Mungu shukrani, ataanza kwanza namshukuru mama. Okay. Bwana Hedoki amecheka pia na yeye pia kwa hichi ambacho kimetokea. Kwa hiyo wengi wao wanajaribu kushinikiza kwamba hizi swala zima la wasanii kutuomba sisi hapa mashabiki tuende kwenda kuwapigia kupaza sauti, haliwezekani jambo hilo. Biztoni anasema kwamba hivi like zingine unakuta tukabusti, wazungu sio wapuzi. Kwa hiyo Fancy Dolly 10 anasema kwamba hivi wale wenzake anaoimbaga nao na kuvaa nguo za kijani wanajiita Samia Queen wako wapi? Waite hao wakampambanie tuzo irudi. Msiwe mnatufanya sisi ndo kama chambo kwamba mambo ya wasanii tujitie kiherehere, mambo yetu wanakaa kimya. Kwanza bora akakosa, maana angepata angemshukuru Mama Samia na angepeleka bungeni. Utasema Mama Samia ndo alienda kulaiki na wabunge. Sasa hivi msituhusishe kwenye mambo ya wasanii, hayatuhusu. Kwa hiyo ni kama vile nchi imeamua kusimama upande wa humu tu. Jamaa amesema kwamba anaitwa Asma, anasema kwamba humu tu. Cecilia Andrew anasema kwamba shift ya mchana iko live, yani wako macho katika jambo hili kabisa, haya mambo hayatuhusu. Watu wamejaribu pia kureply comment hiyo. Baada ya hapo Cox Dawa yao akasema hivi, kuna sehemu kura hazisaidii, tusikariri. Kwa hiyo hapo amejaribu kusema hivi, kaka wewe mbona umepata na tulikupigia kura. Kwa Gladness anasema kwamba hivi, lakini si walisema tumpigie kura, namna ya kupiga kura ndio hiyo. Kwa hiyo By Feelings anasema kwamba lini alitupazia sauti kama wananchi, mambo yao sisi tupaze sauti, ila mambo yetu huwa hawayaoni. Watanzania tushaamka bana, wala hatuhangaiki. Kwa hiyo hapa akitokea msanii mwingine ambaye ameingia katika kipengele chochote kile, atambue kwamba ni kizaazaa. Wasanii, hizi comment ninazoziona, mashabiki, hizi comment ninazoziona, kiukweli ni kama vile sauti imeamua kusimamia upande mmoja katika jambo hili. Ni jambo ambalo wasanii kwa kipindi hichi watakwenda kuumia, hata kama iwe vipi, kiukweli bado watakwenda kuumia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mashabiki wanajaribu kuongea yako wazi. Yani kuna huyu anaitwa Devota anasema, yani wewe unapata hadi muda wa kulambana ulimi profile, alafu unataka kupaza sauti, inaumia, tunaona upo na raha hivyo, tuache bwana. Sauti zimekauka, no reform no election, hatuna sauti nyingine. Kwa hiyo watu wanajaribu kusema hivi, nimekuja mwenyewe zamu yangu ya mchana, no reform no election. Tuanze kwanza kupaza sauti kuhusu nchi yetu, mabadiliko ya kikatiba kabla ya hili mai wetu. Mambo yenu tuwashughulikie, ila ya nchi amwezi safi. Alafu sisi amtusaidie kitu, okay, no reform. No reform no election, hakuna uchaguzi Oktoba. Kwa hiyo wananchi tupo busy na waambie wasanii wenzie walishughulikie hilo. Kwa hiyo ni kama vile wameamua kumtenga Abigail Chams katika hili, na sijui Abigail Chams kama ataweza kupata tuzo hii. Lakini pamoja na yote hayo, najaribu kwenda katika page ya kwao ya BET kwa wakati huu niende kuangalia, kwa sababu kuna muda hapa nilikuta comment za Watanzania baadhi ambao walijaribu kucomment Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Giant. Giant ni moja kati ya mtangazaji kutoka katika media ya ICNS, anasema kwamba hivi, how same category two winners and not Abigail Chams. Kwa hiyo anasemaje, inakuwaje kwenye kategori moja washindi wawili alafu sio Abigail Chams? Akaweka pia emoji za kucheka. Leni 11 anasema kwamba Abigail Chams deserve it, akaweka pale emoji ya Tanzania. Lakini ukijaribu kuangalia nafikiri Gabriela Muleri anasema kwamba emoji pale ikawa ni ya, amesema kwamba cry is free, yani lia hiyo ni free. Bana, mlikuwa mnaangalia kwenye kura chache zaidi ama anajaribu kuuliza kwamba ilikuwa ni swala zima la kura chache, na kama ni hivi wangesema basi, yani walijaribu kuangalia kama kura chache ndio za mwanamke huyu hapo, angalau alikuwa na kura chache, lakini kwenye kura nyingi ndio alikuwa Abigail Chams. Yani hata mimi nimeshangaa, huyo ndo aliyekuwa na kura ndogo kuwahi kutokea duniani, maneno zao hawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa najaribu kuangalia wa Brazil ndo wengi, lakini pia Max TZ anasema kwamba hivi how so Abigail Chams are the most votes, yani inakuwaje kama Abigail Chams ndo anaonekana kwamba ana votes nyingi? This is huyu Magi Gisi anasema kwamba hivi, my point, this election is rigged, so disappointing, Trace Award, you could do better. Kwa hiyo M Bukuku anasema kwamba hivi, they wanted new followers, I think East Africa we should unfollow, we should unfollow now because we follow them because of Abigail Chams voting. Maggie Gisi anasema kwamba hivi, I agree, they mentioned their voting criteria such as their numbers of stream and platform. Abby outranked her all aspect and still they give the awards, so disappointing. Huyu jamaa anajaribu kusema kwamba Abigail Chams amejaribu kuwashinda katika sehemu nyingi sana, kuanzia kwenye platform, lakini pia wame outrank, yani wamemtoa nje ya rank hiyo ambayo na bado tena wame disappoint kwa kuitoa tuzo hiyo kwa watu wengine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni watu wachache wanajaribu kumgombania, kupigania tuzo hiyo kwake Abigail Chams. Comment naona tu 700 na huko nyingi ni za miamba kutoka katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo mpaka kwa muda huu Abigail Chams hana kitu. Mpaka kwa muda huu unaweza kusema kwamba Abigail Chams ameshapoteza na hawezi kurudisha chochote mpaka kwa muda huu. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.